Matumizi ya akili bwana we yanaweza kuwa mabaya au mazuri, lakini humu ndani kuna matumizi mabaya ya akili. Kuna misheni nzito sana zinafanyika na zinatumia akili nyingi. Yaani kuna watu wanaweza kukuibia mpaka boksa ukiwa umevaa suruali na pasipo kuivua suruali yako, na baadaye ukaja kushtukia kwamba hujavaa boksa ndani. Mtu akikuibia boksa bwana wewe, bila shaka yoyote hastahili kabisa kuitwa mwizi, huyo anastahili kuitwa kibaka. Hapa ndani tunazungumzia waizi ambao wanapiga misheni nzito nzito, hasa katika taasisi za kifedha. Nisiongee sana, nisije nikakumalizia uhondo. Gusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele kwa sababu balaa hili lina hatari na nusu. E bwana we, movie inafungua tu, mwamba mmoja anaitwa Fernando anaonekana. Jamaa alikupo kando ya barabara nyakati za usiku kidogo na alikuwa akivuta sigara. Alipomaliza kuvuta kile kipisi akawa amekitupa katika maji yanayotiririka kwa sababu mvua ilikuwa ikinyesha. Alafu jamaa kama chizi yani akaanza kukifuatilia kile kipisi cha sigara wapi kilipokuwa kinaelekea. Au alikuwa anavuta bangi huyu mwamba, zikawa zimemchanganya akili, lakini ngoja tufuatilie. Na anakumbusha tu kwamba ni mvua kali sana inanyesha. Akazidi kukifuatilia kile kipisi cha sigara mpaka kuna sehemu hivi kikawa kimeweza kutumbukia. Hasa jamaa akawa amenyanyua macho yake na kutazama mbele yake. Kulikuwa kuna bango kubwa limeandikwa Bank of Rio, yani kumbe mwamba alikuwa amesimama mbele ya benki. Basi akaanza kufuatilia ule mtalo ni wapi ambapo unaelekea. Akaufuatilia mpaka mahali fulani ambako ni mwisho wa daraja. Akafuatilia huu mtalo na kugundua kuwa mtalo ule ukishatokea pale benki unakuja mpaka huku. Kesho yake mwamba akamfuata rafiki yake mmoja hivi anafahamika kama Sebastian. Huyu jamaa ni injinia mkubwa sana wa majengo. Akamwambia kwamba nina idea moja hivi ya kuweza kupiga mshindo mzito. Sebastian mwanzoni alipinga kabisa hilo wazo, lakini baadaye akawa anakumbushwa kwamba unajua wewe ni injinia mkubwa sana wa majengo, lakini mpaka dakika hii unafanya kazi ya mechanics, yani ufundi magari, hauna maana kabisa katika maisha yako na pesa unaoingiza ni ndogo sana. Lakini Sebastian akasema kuwa sio kama nakataa kwa sababu sipendi kupiga huo mchongo, ila ni kwamba hatuna gari, hatuna vifaa, hatuna pesa, hatuna chochote kile cha kuanzia, ndio maana nakataa, sio kama nakataa kwenda kupiga huo mshindo. Eh bwana we, basi Fernando akawa amemuelewa rafiki yake huyu Sebastian, akamwambia kuwa amsubirie atakwenda kumrejeshea jibu. Fernando akamfuata rafiki yake mmoja anafahamika kama Debauza, akaenda kumuomba kazi, lakini mzee akasema kwamba mimi sina kazi yoyote ile, labda nikuunganishe na jamaa mmoja hivi atakupa kazi za wizi, kwa sababu wewe unaonekana ni mjanja mjanja tu. Akamwelezea kwamba aende akamtembelee mwamba mmoja anafahamika kama Mario. Huyu jamaa ni mwizi ambaye anapigaga mshindo mara moja tu, baada ya hapo anakuwa kimya sana, kwa sababu mishindo yake inakuwaga ni mikubwa. Haraka sana Fernando kwa kutumia mwaliko wa Debauza akawa amefika hapa kwa Mario na kuweza kuonana naye, kisha akamwelezea mpango mzima wa kuweza kuvamia ile benki ya Rio. Mario aliposikia mchongo huu alicheka sana, akamdharau sana huyu jamaa, akamwambia kuwa mimi napigaga mishindo lakini sijawahi kufikia level ya kupiga mishindo katika benki. Mwamba Fernando akasema kuwa inawezekana, lakini mzee Mario akataka kujaribu idea ya Fernando imekaa vipi. Basi Fernando akaanza kumuonesha kwa kuagiza gari moja ambayo ilikuja juu kabisa lile shimo ambapo sigara ilikuwa imetumbukia. Akachukua tape measure ama kipima urefu akawa amekidumbukiza pale. Wao walikuwa wako chini kabisa huko ya ndaki, wakawa wamesoma hapa wakagundua kwamba ni mita 18. Basi Fernando akaigusa ile tepu akacheka, kisha akasema kuwa kuna mita 18 ya kututenganisha kati ya umaskini na ubilionea. Lakini mzee Mario akasema kwamba vipi kama hiyo siku ya wizi ikatokea mvua ikawa imenyesha kubwa, alafu maji yakajaa huko katika andaki. Fernando akasema kwamba siku hiyo mvua haitonyesha kabisa. Mario hakuamini kabisa hizi idea mwamba Fernando alizokuwa akizitoa. Akamfuata Debausa na kumwambia kwamba umeniunganisha na mtu wa namna gani huyu? Debausa akamwambia kuwa huyu jamani mjanja mjanja. Mwamba Fernando akaendelea kwa kusema kwamba wakiwa pale chini ya andaki watatakiwa kuendelea kuchimba zaidi na kuelekea umbali sawa kabisa na ile benki ilipo, lakini mbaya zaidi ni kwamba ndani ya benki kuna sensa kila sehemu, na hizo sensa zina uwezo wa kuhisi chochote kile ambacho kinapita kwa wakati huo. Lakini mwamba Mario akaongezea kwa kusema kwamba sio zina detect chochote kinachopita katika sehemu hiyo, bali zina uwezo wa kudetect mabadiliko ya joto. Kwa hiyo kwa kawaida joto ndani ya chumba linaweza likawa labda ni 20, ila binadamu ukiingia mule, kwa sababu unaingia ukiwa na joto lako la mwili, basi joto la mule ndani linabadilika kidogo, ndio maana zile sensa zinapiga kelele kusema kwamba pana mwizi. Idea haraka haraka ambayo mwamba Fernando aliweza kuipata ni kuhakikisha kwamba wanatumia nguo ambayo ina uwezo wa kutokuruhusu joto la mwili kuweza kuonekana au kutoka kwa nje ya hizo nguo. Kwa hiyo mtu atakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya vile vyumba vyenye sensa zinazoweza kubadili mifumo ya joto na kuweza kuingia na kutoka salama kabisa, kwa sababu nguo zake zitakuwa ziruhusu mabadiliko ya joto yaweze kuonekana. Na haya ndio madhara ya kusomesha, usijue pa kuwapeleka. Lakini swali likawa ni moja, tunaweza tukafanikiwa kuingia mpaka ndani ya hivyo vyumba, ila tutawezaje kuzitoa hizo pesa ikiwa wote tunajua kwamba ndani ya mabenki kuna kuwaga na sefu zile ambazo zinakuwa na loki ambazo ni ngumu sana kuweza kuzifungua? Basi wakalazimika kwanza Fernando pamoja na mwamba Sebastian kujifanya kana kwamba wanaelekea kwenda kufungua akaunti ya benki, lakini wakati huo mwamba Fernando alikuwa akipiga picha kwa sirisiri hapa ndani na mlinzi akawa ameshtukia. Ikabidi vikosi vya usalama hapa ndani ya benki Viweze kumchukua jamaa na kwenda kumuuliza maswali huku chini kidogo katika maeneo fulani vya benki katika vyumba maalum vya ulinzi. Lakini kumbe hata kukamatwa kwa jamaa ilikuwa ni sehemu ya mpango. Mwamba alikuwa anataka anapozungushwa hivi aweze kukagua maeneo vizuri kuweza kuelewa maeneo yapi ambayo yamewekewa ulinzi sana. Walinzi walipokagua kila kitu cha Fernando na kugundua kwamba hana jambo lolote lile la maana, basi wakawa wamemruhusu jamaa aweze kuondoka. Mwamba wakimtazama usoni ni mtu mzima kidogo na umri wake ufanani kabisa na matendo ya wizi. Kumbe mwamba alikuwa ametoa ile memory card aliyokuwa ametumia kupigia picha katika ile kamera yake, na moja kwa moja akapeleka mchongo mzima huku kwa wakulu. Lakini mpango wa mwamba Fernando akasema kwamba kama tutakwenda kuvamia pale benki tunatakiwa tuingilie katika hiki chumba ambacho walinzi walikuwa wamenipeleka. Na sasa ili kujua umbali kutokea pale katika eneo lile ambao sigara ilikuwa imedumbukia mpaka kule ambako chumba cha walinzi kinapatikana, ikabidi kupita pale na baiskeli ambayo alikuwa amecholea mchoro, na wakaangalia mizunguko ya ile tairi ya baiskeli ilikuwa ni mingapi, wakagundua umbali kutokea pale mpaka katika chumba cha walinzi. Hesabu zikapigwa vizuri kabisa, wakagundua ukubwa wa andaki, namna gani upana unatakiwa uchimbwe mpaka kufikia hapo katika chumba cha walinzi na itatumia muda gani, wakawa wameshapata hesabu kamili. Lakini huu wizi ulipangwa kuto kusababisha madhara wala kumzuru mtu yoyote yule ambaye atahusishwa ama kukutwa katika eneo la tukio. Moja kwa moja bana, kesho yake mapema na alfajiri wakatimba katika maeneo hayo ya andaki wakiwa na vifaa vya kuchimbia. Mwisho wa siku alikuja kugundua kwamba idadi yao haitoshi kabisa kuweza kukamilisha wizi huo, kwa sababu anatakiwa kuwepo mtu yoyote ambaye ni mtaalamu sana wa kufungua makufuli ama kucheza na loka, na huyo mtu hakuwa mwingine zaidi ya mwamba mmoja anafahamika kama Alberto. Na ili kujua mifumo ya sefu na namna gani ambavyo kampuni hii ya benki inafanyaga ili kuweza kuhifadhi pesa zake, basi wakamtumia Alberto huyo huyo kwenda kufanya uchunguzi namna gani tu sefu za kawaida kabisa za benki zinavyokuwa. Na baada tu ya mwamba Alberto kukamilisha uchunguzi wake, akawa amerudi mpaka nyumbani. Wao ikabidi kuweza kutimba nyumbani kwake kwenda kupata ripoti imekaaje kaaje hiyo. Lakini kwa bahati mbaya wakashtukia kuna gari ya polisi ambayo ilikuwa inawafuatilia nyuma yao. Mungu mwema, ile polisi wanafika tu, mwamba Alberto naye ndio anafika na mke wake, akasema kwamba hawa ni wageni wangu wamekuja kunitembelea. Hapo ndio polisi kidogo wakawa wameweza kutulia. Zoezi la uchimbaji lilikuwa gumu kidogo, ambapo mwamba Fernando akabidi kumwambia Mario kwamba wanunue vifaa vingine kwa ajili ya kuweza kurahisisha zoezi la uchimbaji, lakini Mario akasema kuwa siwezi kabisa nikaongezea bajeti katika harakati hizi wakati hata sijapata hata senti moja. Alafu kitu kingine ni kwamba mimi siujui uwezo wako na sijui kufanya kazi nawe kabisa yani. Kwa hiyo siwezi nikaendelea kuwekeza mapesa mingi nikiwa sijui kabisa juhudi zako na uwezo wako uko vipi. Nyakati za usiku mwamba Fernando akiwa amechoka sana akawa amerudi maskani hivi akiwa na demu wake mmoja hivi, akawa anatazama anga na kumwambia kwamba iko siku moja nitabadilisha maisha yako mpenzi wangu, niamini ni siku moja tu. Lakini wakati anatazama anga akapata idea moja kali sana, ikabidi kukimbia moja kwa moja mpaka katika nyumba ya mwamba Mario. Akamwambia, mzee, nimepata jibu ya tatizo ambalo lilikuwa linatusumbua. Tatizo lenyewe tunalitatua hivi. Akasema huu wizi unatakiwa kufanyika kutokana na muda ambao benki huwa inafunguliwa, kwa sababu wakati benki inafunguliwa kuna vikosi vya usalama vinakwenda kukagua mzigo wote wa pesa uliopo ndani ya benki, na wakati huo ile mifumo ya sensa na kila kitu huwa kinazimishwa kwa muda ili kuweza kuruhusu wakaguzi kuweza kufanya kazi kwa wakati huo. Na bila shaka yeyote tukio letu likipigika katika mitaa hiyo na mida hiyo ambayo ukaguzi unafanyika, basi tutakuwa ni salama zaidi, kwa sababu kutakuwa hakuna vitu vyovyote vinavyoashiria alarm wala vile sensa kufanya kazi. Fernando akashauri kwamba wawepo waizi wengine ambao watapitia mlangoni kawaida kabisa na watafanya kama vile wameweza kuiteka benki, wataingia na kutoka. Kwa hiyo basi mapolisi watakuwa bize sana kuwafuatilia hao watu, kumbe wao wengine walikuwa chini ya andaki na walikuwa wanachukua pesa. Kwa hiyo muda ambao polisi watakuwa wako bize kuwafuatilia hao ambao waliingilia kupitia mlango wa kawaida, bila shaka yoyote watakuwa hawajui kabisa kwamba pesa nyingi sana zimeweza kupita kupitia andaki, na watakapokuja kugundua itakuwa ni too late. Mzee Mario alifurahi sana kusikia idea hizi ambazo mwamba Fernando alikuwa anaweza kuzitoa, na akawaza huyu jamani ilikuwa wapi kumjua kutokea kabla. Akamwambia kuwa Mungu akubariki, lakini akailisha na kusema kwamba da, Mungu abarikigi kazi hizi. Fernando akaahidi kwamba siku ya kesho wizi ufanyike na utafanyika katika namna hiyo ambayo yeye ameweza kuipanga. Basi mzee Mario ana neno tena la kusema, akamwongezea na bajeti jamaa. Bwana, movie yetu ina pande mbili tu, kuna pande ya kwanza na kuna pande ya pili. Basi nikusihi tu kwamba uguse alama ya kusubscribe kama bado, lakini pia usisahau kugusa alama ya kulike kwa sababu sehemu ya pili ndio inakwenda kutoka na itakwenda kutupa majibu nini kilijili huko ndani. Lakini ina tangazo muhimu sana kwa wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam kuanzia leo hii ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, na kutangazia wewe ambaye unaifuatilia recap hii kwamba kama unatamani sana kuhusika ama kushiriki katika series yetu mpya ambayo itaanza kuruka kupitia mitandao ya kijamii, basi ni muhimu sana ukawa umenitafuta kupitia nambari ya simu ya 0622113984, sawa na ambavyo unaweza kuiona katika skrini yako hapo chini. Ukinitafuta kupitia nambari hiyo ya simu utasema anataka kujiunga na kundi la sanaa, basi moja kwa moja nitakukaribisha. Mazoezi yetu tunafanyia hapa Mlimani City opposite na jengo la Mlimani Tower.
Haijalishi umri, haijalishi una rika gani, basi ni muhimu sana ukanitafuta. Kigezo cha kujiunga na kundi letu la sanaa ni uwe binadamu, lakini uwe unapenda pia kile ambacho unakifanya. Haijalishi muonekano wako katika namna yeyote ile, wewe unakaribishwa. Tunachoangalia ni namna ambavyo mtu unaipenda sanaa hiyo ya kuigiza basi. Lakini pia kwa walio mikoani wana ndugu zao hapa jijini Dar es Salaam, basi unaweza ukafikia kwa ndugu yako na ukaendelea kushiriki mazoezi na kazi zetu, kwa sababu utakuwa unapata chochote kitu na bila shaka yoyote unaweza ukasurvive katika hizo siku ambazo utakuwa katika programu yetu. Fanya haraka unicheki inbox. Zoezi hili ni bure kabisa kujiunga na kila kitu utakwenda kutumiwa na maelekezo mazima na fomu ya kuweza kujiunga utaenda kuijaza kwa bure kabisa. Karibuni sana, zoezi liko wazi kuanzia sasa hivi, kwa nafasi ni chache, kwa changamkia mapema kabisa.